Hallelujah.
Haleluya.
Can you read Psalms chapter 124, verse 8?
Kitabu cha Zaburi,
Psalm 124, verse 8.
Zaburi ya kwanza mstari wa 28. Kama umesikia mwingine uniambie.
Everybody stand up today. We are all partaking.
Zaburi ya kwanza, kama kuna mtu amesikia.
Tell them to stand up.
Hallelujah, Pastor Ba.
Zaburi.
Let me say something to you.
Wacha niseme kitu kwako.
We came here with a purpose.
Tumekuja hapa kwa sababu
We did not buy our ticket
sio
to play around.
kwamba tumekuja kucheza.
If I want vacation,
Nataka
I know where to go.
siko hapa kwa sababu ya utalii, kwa sababu ya kutumia pesa zangu bure.
I know how to spend my money. If you want to see the move of God,
Kama unaona uwezo wa Mungu,
you gotta be desperate for it.
huwezi kujaribiwa na nguvu hiyo.
You have to want it.
Unatakiwa uwe na ujasiri.
Let me say this.
Wacha niseme hivi, yuko hapa
We are here. God cannot count it unto us
Mungu hawezi,
because we fulfilled our part.
kwa sababu sisi tunahisi kama upande ile kitu
On that day, it will be you that he will ask.
inaweza kuwa ni jambo lako na kwetu sisi, na pardon sir,
When I sent my servant
Nilipojiambia mwenyewe
to set you free,
ili hajakuweka huru wewe,
kwamba
what did you do? What did you do?
nini ulifanya?
So, this is not a party time.
Kwa hiyo sio kwamba ni sehemu ya kupoteza wakati.
This is the serious move of God.
Hii ni wakati sahihi wa Mungu kutembea.
You either want it or you don't want it.
Sio kwamba hii kitu umekifanyiwa kwa sababu ukitaki.
And we will not be ashamed
Sio, isije ikawa kama aibu
if you choose to just sit and watch.
kwamba Mungu
umekaa tu na kutazama,
umekaa tu na kutazama.
We will still pray.
Tulikuwa tunaomba.
Those that want to be saved,
Hii ni neno la kwa ajili.
those that want to be healed, those that want to be healed
inaweza kuwa ni wewe au sio wewe.
will be healed. I see God perform miracle through us.
Muomba Mungu akupe muujiza, wewe ndio utakayeamua magonjwa yaondoke, ya kushikiliwa chini kuondoke.
I see sicknesses go. I see barren womb open. I see God raise altars in churches.
Mungu atainua watu wengine kanisani,
I see God deliver doubtful kinds of people.
kumuuliza, kumwomba Mungu ili ainue watu na kuokoa.
Everywhere we go, there is a miracle.
Mahali popote tulipo, inua miujiza.
But I have also observed
Lakini pia
the church that is hungry, the people that want it, I have seen God move.
kanisa ambalo watu ambao tayari kwa kumuona Mungu akitembea, kanisa ambalo wa kumuona kutazama tu Mungu.
Those who do not want it, I have seen God watch. So you have a choice to allow God to watch
Kwa hiyo unalo chaguo kumutazama Mungu,
or you allow God to move.
kumruhusu Mungu atembee kwenye maisha yako.
We are in this church through an arrangement.
Tupo katika kanisa hili kwa matajiri,
We just did not jump here.
kwa watu
The prophet is aware that we're coming. The prophet is aware that we're coming.
wakati nabii ameturuhusu,
Everybody was aware that we're coming.
watu wanajua kwamba anakuja.
So you prepare yourself for this meeting before you came.
Kwa hiyo kwa ajili ya mkutano huu kabla hakuja,
You have a choice. So what's the point of coming to church
unakuja katika mahali pa kuja kanisani, ni kila mtu wewe unajiandaa kuja kupokea.
and you're not waiting to receive? Why would I waste my time come to a church and not waiting to receive?
Kwa nini nipoteze muda wangu kanisani na nisipokee?
Why would I waste my time?
Kwa nini nipoteze muda wangu
Listen,
tu?
when we come, we really don't care about numbers.
Hakuna mtu anayejali wewe usipojali.
We're looking for that one soul that God will heal. That one person that God will touch.
Na ni mtu mmoja tu katika kanisa ambaye Mungu ana furaha.
That makes us happy. I will not waste my time.
Sijaja kupoteza muda kuja katika nyumba hii na kuja kanisani na ni kukaa tu kutazama.
I come from my house. I come to church. And then I just sit and watch. I'd rather stay home,
Na ni bora ningekaa nyumbani na kuacha TV yangu na kufanya kitu kingine chochote.
put my TV on, or do anything else. So today, it's your choice.
Kwa hiyo leo ni uamuzi wako.
We have done this everywhere,
Kwa hiyo tumefanya hivi kila mahali na tunamuona Mungu akitembea.
and we see God move. Let me give you a testimony.
Ngoja nikupe ushuhuda.
A lady in Kenya,
Nilikuwa Kenya,
every week,
kila mtu
the daughter must see her daughter. The daughter must see her daughter every week for years.
kila juma kwa miaka,
And we went to Kenya
na tumekwenda Kenya
and we prayed.
na tukaomba
And God healed her.
na Mungu akaenda.
She don't have to go to the hospital no more.
Wale wagonjwa wakaponywa na hawakwenda hospitali tena.
That same woman, her husband, the man she married to, had no job.
Nimemwona mwanamke mmoja, mme wake alikuwa hana kazi.
Today, he's employed.
Leo ni mtu mwenye kazi.
I can go on naming testimonies.
Na shuhuda nyingi nyingi.
It is your choice to receive.
Ni uamuzi wako Pokea.